Ya aina mbili. Ombi la kwanza, sijawahi kuona mtu anaomba akiwa kuzimu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anaungua na moto, alikuwa na maombi mawili. Ombi la kwanza, ninaomba unipatie maji kidogo, roho yangu inaungua. Akajibiwa ya kwamba haiwezekani, kuna distance hapa. Angalia ombi la pili. Ombi la pili, naomba utume watu waende nyumbani wawachape injili watu wa nyumbani, wasije huku niliko. Sijawahi ona. Licha ya kwamba tunamuona kama mdhambi, katikati ya maumivu makali aliwakumbuka ndugu zake na kuwaombea. Hakutamani waende mahali alikoenda. Usifikiri ya kwamba walikuwa hawajamkosea. Walikuwa wamemkosea kama wewe ulivyokosewa na ndugu yako. Kinachokufanya usimsamehe ni kitu gani? Kama huyu baba kwenye maumivu makali aliwakumbuka ndugu zake na akawaombea. Akasema, ninaomba upeleke watu wakachape injili kwa ndugu zangu, maana ninawajua watakuja huku, huku kuna mateso, wasije wakaja huku. Akawaombea wapate nafasi ya kuchapa injili. Wewe unasubiri kitu cha namna gani? Ukiingia kwenye maombi unatamani yule mpendwa pale pembeni angevunjika naye apotee. Unatamani na ndugu yako angepotea. Ukiulizwa kwa nini, alinikosea. Alikukosea kitu gani ambacho huwezi kuondoa kwenye huo moyo ili upate kusamehe? Ona maumivu ya huyu baba, anachomwa moto, anawakumbuka wa nyumbani mwake. Nani ambaye katikati ya maumivu ya namna ile atamkumbuka kaka yake na dada yake, atawakumbuka watoto wake, atamkumbuka ndugu yake? Kila mtu anaangalia upande wake. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mioyo yao wameumizana, wamekwaruzana, wameraruana. Licha ya kwamba alikuwa kwenye mateso, aliwakumbuka wa nyumbani mwake. Haijalishi kwamba umeumizwa kiasi gani, jifunze kuwapeleka kwenye msalaba. Jifunze kuwapeleka kwenye msalaba. Kuna neema, kuna pumziko msalabani. Kuna neema, kuna pumziko msalabani. Hata uchungu utakuumiza mwenyewe, msimu utakuwa mgumu. Kawaulize madaktari, watakwambia. I'm not a doctor. Lakini ukiwauliza watakwambia, ili mwili wa binadamu ufanye kazi unahitaji sukari. Sukari kazi yake ni kuleta nguvu mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi tulivyoumbwa, tumeumbwa kwenye mfumo ambao kikitokea kitu lazima sukari izalishwe kwanza. Na ndio maana kukitokea nyoka hapa, akitokea hivi nyoka akaelekea kwa Neema Mawa, anaogopaga nyoka namjua, akielekea hivi ghafla ndani yake patastuka. Tunaenda sawa sawa. Ule mstuko unatengeneza sukari. Kwa nini inatengeneza sukari? Ili mpe nguvu ya kupambana, aidha akimbie au apambane. Kwa sababu ili ukimbie au upambane lazima sukari izalishwe itengeneze nguvu. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Ukipigwa stress na hasira na uchungu, ile stress inaamsha sukari, kwa sababu yenyewe mwili unahisi unataka kupigana. Kauliza madaktari watakwambia mwili unahisi unataka kupigana, kwa hiyo lazima uzalishe sukari ili kusaidia kupigana, kwa sababu ukistress mwili unahisi kuna hatari, kwa hiyo lazima ukupe nguvu ya kukabili hatari. Ile nguvu ikija inakuja kwenye mfumo wa sukari, kwa sababu ili sukari isagwe upate nguvu. Sasa ile sukari ikija inakuta kumbe hakuna cha kupigana, ni stress, unaenda kulala. Kesho yake stress inazalishwa sukari nyingine, kwa sababu mwili unahisi unataka kupigana, au pigani, unaenda kulala. Kesho kuta stress nyingine, mwili unahisi unataka kufanya mazoezi ya kukimbia, kumbe haukimbii. Ile sukari inajirunda pale, pa pa pa. Na kama ikipiga sana ile stress, mwingine anaenda kula. Na ndio maana watu wengi wenye stress ni mabonge, wanakula sana. Okay, subiri, mimi mwenyewe mke wangu ni bonge, ila sio kwamba ana stress. Okay. Oh, sawa. Si kwamba kila bonge ana stress. Okay, Bwana asifiwe.
Lakini kwa nini? Kwa sababu okay, mimi sijui formula, madaktari watakuja kutusaidia. Lakini kuna watu wakiwa na stress lazima wale. Na wakila metabolism yao ni shida, kwa hiyo haisagi vizuri. Kwa sababu akila anaenda kulala. Narudia tena, mke wangu ana stress. Kanisa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Okay, kuna wengine stress ikiwapiga awali, kwa hiyo lazima wakonde. Mimi sijakonda, mimi ni mwembamba. Roho Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao asaangalia ile sukari iliyozalishwa, badala ya akafanya mazoezi anakula, anaenda kulala. Na kila anakula baga, pizza. Mzee Nkya, mimi sijasema. Nimesema hivi, mke wangu hana stress. Ni bonge lakini hana stress. Wapendwa, Bwana asifiwe. Okay, sio kama umeelewa kitu ninachosema. Kwa lazima uchunge sana. Ule uchungu utakusababishia msimu mgumu. Utazalisha magonjwa ndani. Yatazuia msimu kwenda spidi. Badala ya kwenda dukani ukauze tupate hela, tupate na sadaka na fungu la 10, unachukua hela kwenda hospitali kutibu kitu ambacho umekileta mwenyewe. Sijasema ndo shida, lakini mimi ninachokusemesha, ondoa uchungu kwenye moyo, utakutesa. Badala ya kwenda kazini uzalishe tupate hela, watoto waende shule, ulete na zaka na dhabihu na shukrani ya wiki kanisani. Hela tunapeleka Muhimbili, hela tunapeleka Mloganzila. Wakati mwingine hatukupaswa kwenda Mloganzila, lakini ni kwa nini? Uchungu ulipoingia lazima usilowishe msimu, lazima upeleke msimu wa uchumi polepole. Ndo kazi uliyopewa, umeagizwa ule uchungu, hakikisha huyu mtu anaenda polepole. Hii hela ikai mfukoni, hii hela mali ya hospitali, kwa hiyo lazima ikupeleke hospitali. Kwa hiyo lazima uchunge huyu tunutu na madumadu. Amekuja kula miaka huyu. Ukiona uchungu umekazana, kazana kuondoa. Hii miguu hii ikikanyaga mahali ambako sio, mwambie Mungu sirudi huku. Unajua kuna mahali ukienda omba kurudi. Kuna mahali ukienda mwambie Mungu naweka agano sirudi. Hujanielewa? Ukienda hospitali mwambie Mungu sirudi. Ukienda benki mwambie naomba kurudi kesho. Kanisa, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Okay. Kama umeondoa roho ya mazoea, tunutu wa mazoea na madumadu, ukamngoa tunutu wa uchungu kwenye moyo. Tunutu wa mazoea anakutenga na Mungu, huwezi kumsikia, hawezi kukusaidia. Akitaka kukusemesha unamwambia najua. Na umketi hapo umsikilize huyo mtu anahubiri, nataka kutumia kinywa chake nikusemeshe, unamwambia hata mimi mwenyewe nahubiri kwa ninajua. Huyo ndo roho wa mazoea. Roho wa uchungu ana slow msimu, huwezi kwenda speed. Na akija roho wa uchungu ana maagizo. Kama amepeta maagizo ya kiuchumi, atakukamata kwenye afya upate hela. Kwa sababu roho ya uchungu kazi yake ni kusababisha msimu uende pole pole. Ukiona umemng'oa roho wa mazoea na roho wa uchungu umembana, omba Mungu akupe akili ya kuishi kwenye msimu. Hiyo ndio ombi na ndilo point ya mwisho na ajenda ya mwisho. Omba Mungu akupe akili. Hebu sema akili. Sema tena akili. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12. Tumshukuru Mungu hapa. Mstari wa 32. Na kusubiri upate, kuna mstari muhimu tusome hapa alafu tuombe. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 32. Watu wa Mungu tumepata. Watu wa Makabe, Bwana asifiwe. Tumepata eh? Okay.
Biblia inasema hivi, na wana wa Isakari, hebu sema wana wa Isakari. Na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati. Hebu sema akili za kujua nyakati. Angalia kingine, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri. Barakatu. Sikilizeni wapendwa, pointi ya mwisho tumshukuru Mungu. Ukitaka watu wote wawe chini ya amri yako, ukitaka nyumba yako iwe chini ya amri yako, ukitaka ofisi yako iwe chini ya amri yako, ukitaka jamii iwe chini ya amri yako, lazima ndani yako uwe na akili za kujua nyakati. Lile neno akili za, maana yake kuna akili zaidi ya moja. Sizungumzi akili za kupata A darasani. No. No. No, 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 no. Biblia inasema hizi ni akili za kujua nyakati. Biblia haituambii wana wa Isakari walisoma shule gani, haijasema, na haituambii kama wana wa Isakari walikuwa darasani, haisemi. Lakini Biblia inatuambia wana wa Isakari walikuwa na akili za kujua nyakati, walikuwa na akili za kujua nyakati, na walipozijua walijua cha kufanya. Akili ya kuzijua nyakati na kujua cha kufanya, maana yake kwenye nyakati kuna kitu cha kufanya. Wapendwa, tunaenda sawa sawa? Kwenye nyakati kuna kitu cha kufanya nini? Cha kufanya. Mungu akupe akili ujue cha kufanya kwenye nyakati. Wapendwa, nisikilizeni wana wa Mungu. Wakati dunia inaumbwa, Biblia inasema wazi, Biblia iliumbwa ikiwa na tabia tatu. Moja, ilikuwa utupu, it was vacuum. Ilikuwa utupu, ilikuwa giza. Ilikuwa giza. Utupu, giza na ukiwa. Biblia inasema dunia ilikuwa utupu, giza, tena ukiwa. Biblia inatuambia wazi, dunia iliumbwa kutoka kwenye kitu ambacho hakikuweko. Ilikuwa giza, utupu na ukiwa, hakukuwa na kitu. Mungu aliumba dunia kutokea mahali ambako hakuna chochote, na kama ametupa sura na mfano wa Mungu, maana yake ndani yetu ametupa kuumba vitu na kutengeneza vitu mahali ambako hakuna. Muombe Mungu akupe akili za kujua nyakati na majira, na akupe akili za kujua cha kufanya. Wana wa Mungu, Makabe mnisikie. Kati ya kitu ambacho Mungu amewekeza kwa mwanadamu ni akili. Hebu sema akili. Sikilize. Biblia haijatuzuia kutumia akili. Biblia imetuzuia kutegemea akili. Imetuzuia kutegemea akili, haijatuzuia kutumia akili. Sikilize. Haya magari yote mnayotembelea hayakuumbwa na Mungu. Sio kama unanielewa? Yale magari mliopaki pale nje hayakuumbwa na Mungu. Hujaelewa? Mungu aliumba mti, hakuumba benchi. Hakuumba benchi. Aliumba mti. Mungu hajaumba tofali, aliumba udongo. Alichokifanya ni nini? Alimpa mwanadamu akili. Akate mti atengeneze benchi tukae. Atengeneze tofali tujenge nyumba. Aunde gari kama lile tutembelee. Atengeneze spika na maiki tupaze sauti. Iko wapi hiyo akili? Biblia inasema tumepewa akili za kujua nyakati na kujua cha kufanya kwenye nyakati. Lazima ndani yetu tujifunze kuombea akili zikae sawa sawa. Unapoombea akili za watoto darasani wapate hii zote sawa, waombee na akili ya kuunda gari, waombee na akili ya kufyatua tofali, waombee na akili ya kuchukua mtu apate benchi, kwa sababu ndani ya hiyo akili kumefungwa nyakati na majira ambayo Bwana ametupa. Mungu akuumba vitu tunavyoviona, ile ndege inayoelea, inayopanga na meli inayoelea kwenye maji, havijaumbwa, havikuumbwa. Ni mwanadamu aliwekezwa hilo akili.